Nimesikia mchango mwingi sana hapa wa ushirika wetu, na ushirika huu kwa kweli umekuwa na uzito sana. Mimi mwanashirika tangu nilipokuja hapa 2003 mpaka sasa, lakini kabla yake nilipokuwa nasoma mwaka 1990, 91 mpaka 93 nilikuwa hapa pamoja na vijana walipokuwa seminari wadogo hao. Na kabla yake kulikuwa na ushirika huu na kulikuwa na mambo mengi sana ndani ya ushirika huu, na jina letu wa Tanzania halikuwa nzuri sana, lakini kwa miaka hii niliyokuwepo ya karibuni tumekuwa na jina zuri sana hapa, yaani jina kwamba hakuna makwazo. Kabla kulikuwa na makwazo, na hii ni sifa kwetu, lakini hii sifa inakuja kutokana na tunavyoshirikiana vizuri zaidi sasa. Kwa hiyo ningependa niwapongeze ushirika huu jinsi sasa hivi tunavyoshirikiana, tuna jina zuri hapa Roma na hata huko nyumbani. Tuendelee na umoja huu na ushirikiano huu, kama walivyosema wengine hapa kwamba ushirikiano huu tuudumishe zaidi kwa kurekebisha baadhi ya mambo ambayo ni kasoro. Jumuiya hii inatulea licha ya masomo ninayopata darasani. Nakumbuka seminari ndogo hata seminari kubwa, wale ambao kwenye jumuiya kule kwenye seminari au kwenye malezi ya sekondari kule kulikuwa na matatizo, lakini bahati nzuri wamejipenyeza penyeza mpaka wampata padre. Unaona yale matatizo yanaendelea, kumbe walimu walikuwa na haki kutugombeza, na wale waliokuwa na uwezo wa kuongoza wengine, na wale waliokuwa na ile tabia unaiona inajitokeza hata huku. Sasa hapa ni mahali pengine pa malezi, yale yaliyokuwa yanagombezwa gombezwa kule ni mahali pazuri pa kujirekebisha. Kwa sasa unayarekebisha kwa uhuru wako wote. Kwa hiyo unapochaguliwa hapo uongozi, pengine namna nyingine vile vile ya kurekebisha, pengine ulikuwa na kasoro kasoro za kupendapenda sana vifedha fedha. Sasa unapokuchagua hapa ndio macho yote yanakuangalia wewe, unaweza kujirekebisha.